Kwa majina anaitwa Innocent James kutoka Mwanza. Mimi ni mjasiriamali jamii na ni mwanzilishi wa kiwanda kidogo cha mabegi kinaitwa Soma Bags. Soma Bags ilianza, wazo lilianza kama kutoa huduma za maktaba kwa watoto. Kwa hiyo tunatengeneza maktaba za mikokoteni, tunazipush kupeleka vitabu kwa watoto. Lengo likiwa ni kuwasaidia watoto kujijengea tabia ya kupenda kusoma. Lakini tulipofika vijijini, kuna baadhi ya maeneo vijijini bado umeme haujafika. Watoto wengi anaazima kitabu, anaenda nacho nyumbani, akifika atakamua, atapika, atasaidia usafi. Baada ya muda tayari giza limeingia, basi anabakiwa na option ya kutumia kibatari. Ndio maana tulikuja kusolve ile tatizo kwa kuintroduce hili begi ambalo linaitwa Soma Bag. Soma Bag ni begi kwanza imetengenezwa kwa takamali na imetengenezwa kwa mifuko ya simenti. Lakini sasa nataka niwaambie, wakati sisi tumeanza tuna mashine mbili tatu, tunaanza uzalishaji wetu mdogo, tukakutana na fursa ya COSTECH. COSTECH bwana wana program nyingi ambazo kwa kweli sisi mojawapo imetusaidia sana. Na kilichotusaidia kwanza, walitupa mtaji ambao ulitusaidia sisi tukanunua mashine ambazo tulikuwa hatuna na tukaongeza uzalishaji. Na pia walitupa expertise. COSTECH kuna wataalamu wa aina mbalimbali. Una changamoto, unataka kufanya maamuzi fulani ya muhimu kuhusu biashara yako, ukiwapigia simu, simu inapokelewa, wanakuambia okay, tatizo lako ni nini, wanakushauri kwa wataalamu. Sometimes pia mimi wamekuwa wakinitembelea kwamba je, biashara inaendeleaje? Una changamoto upande gani? Tukusaidie nini zaidi? Je, unahitaji connection ya kupata mikopo au kufanya nini? Zote hizo zinakuwa ni fursa za ambazo mimi kwa kweli nimezipata kutoka COSTECH. Napenda sana sana kuishukuru serikali yangu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, unafanya kazi kubwa kiukweli kutusaidia sisi vijana. Ukiangalia tu upande wa mabegi, kazi bado ni kubwa. Kila mwaka nchi yetu tunaagiza zaidi ya begi milioni 12. Hapo tunaongelea za shule tu. Tunaongelea zaidi ya bilioni 300 za Kitanzania. Lakini kwa kupitia viwanda vidogo kama hivi hapa ambavyo mnavyotuwezesha, kwanza tunatoa ajira. Kwa mfano mimi tayari nimeshatoa ajira kwa vijana 65 na tunanunua bidhaa zile za pale nyumbani. Ajira zile 65 ni wale wa kudumu, wanafanya kazi kila siku, wanaendesha maisha yao vizuri. Kwa kweli sina la kusema zaidi ya kutoa shukrani zangu kwa serikali, na napenda sana kuwasihi basi muendelee na hiyo juhudi, ili at least basi vijana kama sisi ambao tunataka kujituma, tunataka kutengeneza ajira kwa wenzetu, tunataka kufanya uzalishaji mali, basi tusiye tukakata tamaa.